Baada ya serikali kutangaza bei elekezi ya barakoa ambapo si zaidi ya shilingi 1500. Leo nimewatembelea baadhi ya wafanyabiashara katika maduka ya madawa kuona namna ambavyo wanauza hizo barakoa, lakini pia mwitikio hasa wa wananchi wenyewe ukoje mara tu baada ya kutolewa kwa bei hii elekezi. Ikumbuke tu hapo awali wananchi walikuwa wanalalamikia kwamba bei ya barakoa iko juu zaidi kwa sababu zilikuwa zinapatikana kwa bei tofauti tofauti. Maeneo mengine shilingi 2000, 2500 mpaka shilingi 3000. Lakini sasa serikali imetoa bei elekezi, hivyo ni ahueni sasa kwa wananchi wa kipato cha chini, ambapo barakoa kama hii ambayo nimeivaa mimi huipata kwa shilingi 1500 tu. Wafanyabiashara wenyewe wanasema mwamko ni mzuri na mwitikio wa wananchi kwa ujumla wake uko sawia, isipokuwa tu hali sasa ya upatikanaji huko ambako wanafunga mzigo si rafiki sana kwao. Wako baadhi ambao wanaona sasa ipo haja kwa bohari ya dawa kwa maana MSD kupita kuzisambaza katika maduka ya madawa ili kuhakikisha wananchi sasa wanapata kwa urahisi zaidi. Na wao wanasema hata kama hawatapata faida, wako tayari MSD kama wakisambaza wao waiuze kwa bei hiyo hiyo ya shilingi 1500 ili waendelee kutoa huduma kwa wananchi kwa ajili ya kuendelea kujikinga na janga hili la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona.
Bei aliyotoa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, kama kweli zitakuwepo, watu wengi watazinunua. Maana amesema bei elekezi 1500. Sasa hizi barakoa hizi ukiziagiza daa, kile kinani kimoja kinachokaa pisi 50 kile inatakiwa 120,000. Ina maana unanunua ile karibu 2600 kitu kama hiyo. Sasa uje kuuza shilingi labda 3000 kwa ajili ya kusaidia wananchi, wewe upate 400. Hata hivyo 3000 iko juu vile vile kwa mtu wa kawaida. 3000 siku hizi hali ngumu. Unaona?
Lakini vile vile nao baadhi ya wananchi wameeleza furaha yao mara baada ya serikali sasa kutoa bei elekezi na namna ambavyo wanachangamkia fursa, mbali na kwamba wako baadhi ya mafundi cherehani ambao wanazishona, lakini wao wanasema baadhi yao kwa kuwa serikali imeshusha bei, basi wanaendelea kuzifuata katika maeneo kama haya ya maduka ya madawa.
Kwa kweli naishukuru serikali kwa kutuletea barakoa kwa bei ya chini, maana mwanzo tulikuwa tunapata kwa bei ya shilingi 3000, lakini sasa hivi tunapata kwa 1500. Jamani wananchi, tununueni barakoa hii tujikinge zaidi kwa ugonjwa huu wa hatari wa corona.
Kenda madukani tunapata kwa bei hiyo hiyo, tunakuta 1000 njia ni bei ambayo huwa tunaipata.
Kwa leo ni hayo tu kutoka hapa mkoani Lindi. Jina langu ni Muhammad Nyaulingo, Azam News.